MCL Digital.
Serikali imesema kufikia Januari mosi mwaka 2020 hakuna taasisi ya umma itakayopewa fedha kwa ajili ya kufanya manunuzi nje ya mfumo rasmi utakaotambulika kisheria. Hatua imekuja ikiwa ni kutekeleza maagizo ya Waziri wa Fedha Philip Mpango aliyoyataja Septemba 28 mwaka 2019 kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma kuwa ifikapo Disemba 31 taasisi zote za umma ziwe zimeunganishwa kwenye mfumo wa manunuzi ya umma kwa njia ya mtandao. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Doto James jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari.
2019 hakutakuwa tena na utaratibu wa zamani wa manunuzi ndani ya taasisi za serikali isipokuwa kwa kutumia huu mfumo wa kielektroniki ambao unaenda kuondoa mambo mengi ya gizani yaliyokuwa yakiendelea na mambo mengi ya kutotumia hela za umma ipasavyo na kwa tija, na mambo mengi yalikuwa yanachelewesha au mchakato, kama mmeshasikia hilo neno mchakato. Mambo haya tunaenda kuyapunguza kwa kiasi kikubwa sana endapo wote tutatumia mfumo huu wa kielektroniki. Na lengo ni zuri tu. Taasisi nunuzi iko Dar es Salaam, mtu yuko Kigoma, anataka ashiriki, anashiriki kwa njia ya kielektroniki. Haimpasi yeye kusafiri kupanda bombadi au kwa njia zingine za usafiri mpaka Dar es Salaam kuja kujihakikishia kuwa amesubmit makablasha na yamewafikia walengwa. 1 Januari 2020. Tarehe hii tarehe 1 Januari 2020 unaiona ni tofauti na tarehe 31 Disemba mwaka 2019, kwa sababu tarehe 31 Disemba mwaka 2019 ni siku ya mwisho kwa agizo la serikali kuwa wao wamejiunga na mfumo huu. Tarehe 1 Januari 2020 ni baada.
Kwa upande wake, ofisa mtendaji mkuu Mhandisi Leonard Kapongo amesema taasisi 200 zilizoanza kutumia mfumo huo hivi karibuni baada ya kuunganishwa zimewasilisha mipango yao ya manunuzi ya mwaka yenye jumla ya zabuni 11,343 yenye thamani ya trilioni 11.3.
11,343 yenye thamani ya takriban shilingi trilioni 11.3 ambazo zimeshaingizwa kwenye mfumo. Na hii maana yake ni kwamba kabla ya kuanza mfumo, ina maana haya manunuzi yalikuwa yanafanyika kwa manual, tusingeweza kuyaona kupitia kwenye mfumo. Lakini kupitia mfumo, hizi zabuni zote na zenye thamani hii niliyoitaja yote imeshaingizwa kwenye mfumo, na sasa hivi serikali na wadau mbalimbali wanaweza access hizo zabuni. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa zile taasisi za umma ambazo bado hazijaunganishwa kwenye mfumo wa TANEPS, PPRA inatoa wito kwa taasisi hizo kuwaruhusu na kuwagharamia watumishi wa ununuzi na TEHAMA kuhudhuria mafunzo maalum ya namna ya kutumia mfumo huu yanayoendeshwa na PPRA. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kikosi chetu cha PPRA kimepiga kambi Arusha. Kila wiki kinaendelea na mafunzo. Kwa hivyo.
Subscribe MCL Digital.